Dhumuni kubwa la kusanyiko letu la leo ni kuzungumzia au kuangazia eneo ambalo labda tumelisahau kidogo, na hili ndio eneo muhimu kweli inapokuja kwenye utoaji wa huduma za afya, nalo ni rasilimali watu. Kitu kimoja ambacho tunakiona sasa hivi Tanzania ni upungufu mkubwa sana wa wahudumu wa afya kwenye maeneo yote, hususan maeneo ambayo ni mbali kufika, yani maeneo ya mbali vijijini, pamoja na maeneo ambayo kidogo yana changamoto zake za kufika. Na hii imethibitishwa kabisa kitakwimu, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza tunajua kabisa kwamba kwa mijini huwa kuna daktari mmoja anahudumia wagonjwa takriban 9,000 na kitu, wakati ukienda mikoani au kwenye maeneo ambayo sasa ndio magumu kufikika, unakuta daktari mmoja anahudumia wagonjwa takriban 78,000. Yani kwa kifupi ni kama mara 8 zaidi, kitu ambacho kinaleta changamoto kubwa sana hasa inapokuja kwenye ubora wa huduma ambazo mgonjwa anapatiwa. Na aina hii ni changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu kwa mujibu wa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani inatakiwa angalau daktari mmoja awe anahudumia wagonjwa 1,000. Sasa utaona kwa namna gani ambavyo kwa Tanzania kuna hitaji kubwa sana, kwa sababu hata kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha kwamba kwa Tanzania kuna upungufu wa takriban 52% ya wahudumu wa afya. Maanake ni kwamba waliokuwepo ni 47% peke yake. Kwa hiyo zaidi ya nusu hawapo, na ni kitu ambacho tunaendelea kusisitiza kwamba kinaleta changamoto kubwa sana inapokuja kwenye kufikia malengo yale ya utoaji huduma bora. Inapokuja kwa mfano kwenye utoaji wa huduma kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunazungumzia sasa hivi kufikia zile 95 3, kuwa na watu ambao wanajua kwamba wana maambukizi 95%, wale ambao tayari wanajua wana maambukizi 95% yake wawe tayari wamekwishaanza kutumia dawa. Na 95% walioanza kutumia dawa wawe na idadi ya virusi ikiwa imepungua sana. Sasa tunaona kwamba kidogo inapokuja kwenye maeneo ambayo yana upungufu wa wahudumu wa afya, kufikia hiyo 95% imekuwa changamoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaendelea kusisitiza kwamba rasilimali watu ni muhimu sana, na ni jambo ambalo tunatakiwa tuendelee kukumbushana kila siku, na tuikumbushe serikali pamoja na wadau kwamba hapa ni eneo ambalo tunahitaji kupawekea kidogo nguvu. Na sasa hivi tunazungumzia uwepo wa muongozo wa utoaji huduma wa kujitolea, uwepo wa miongozo mbalimbali ya watoa huduma za afya kwenye ngazi ya jamii, vitu ambavyo tunatakiwa tuendelee kuwakumbusha wasimamizi pamoja na sio tu watunga sera, lakini wanaozisimamia kuhakikisha kwamba hizi zinafanyiwa kazi, kwa sababu hiyo itasaidia sana kupunguza hilo gap au hiyo upungufu wa wahudumu wa afya ambao hawapo kwa sasa.
Ya afya ni ishu mtambuka, itashika ishu ya elimu, inashika ishu ya kilimo, inashika ishu ya uchumi. Investment kwenye afya is a multi-sectoral. Kwa hiyo mara nyingi ina wito ambao tulikuwa nao hata wakati tunafanya juzi kongamano, tulikuwa tunaongelea kwamba uwekezaji kwenye sekta ya afya ni ishu mtambuka, na sisi pamoja na nyinyi wenzetu ambao tunafikia jamii tunatakiwa tutoe wito na tuoneshe athari za kuto kuwekeza kwenye sekta ya afya katika uchumi, katika kilimo, katika maendeleo ya jamii. Iko very complex issue ya afya, na ndio maana wakati tunazungumza ajenda mojawapo ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhamasisha private sector kwa mfano inaitwa Business Coalition for Health, ni jinsi gani ambavyo private sector inaweza kujitolea katika ku create enabling environment ya kumwezesha mtumishi wa afya aende kule kwenye maeneo ambayo ni magumu, afanye kazi, awe motivated kufanya kazi, na mwisho wa siku itachangia katika kujenga workforce ambayo ina uwezo zaidi wa kuzalisha. Kwa hiyo tukiwa tuna advocate, tunaendelea ku advocate kwa ajili ya investment kwenye sekta ya afya, tunatakiwa tu advocate kwenye sekta zote, including the private sectors, including sekta za jamii, za kilimo, za mifumo, za elimu, zote lazima strategically tuweze kuweka kwa pamoja mkakati wa kuweza kuinvest kwenye sekta ya afya, kwa sababu ina mchango mkubwa sana na impact kubwa sana katika maendeleo mengine ya jamii.
Human Resource for Health ndio ajenda yetu kubwa na ndio ambayo tumewaitia leo hii. Tungependa na nyinyi muwe wadau wakubwa wa kuadvocate au kuongeza chachu ya uwekezaji kwenye masuala ya rasilimali watu, sekta ya afya. Kama alivyosema mzungumzaji aliyepita kwamba hali halisi ya Watumishi wa afya katika sekta ya afya bado ni changamoto. Tanzania tunahitaji kama watumishi 200,000, roughly 200,000 wa sekta ya afya, lakini mpaka sasa hivi wako asilimia 48 tu, ambao ni takriban kama 98,000. Kwa hiyo shortage is almost like 100,000, na hiyo asilimia 52 ambayo ni shortage ndio hapo ambapo tunataka tuone tunafanyaje kuziba hilo pengo la asilimia 52 ambalo limebakia. Na standards za WHO, Shirika la Afya la Ulimwengu duniani, nasema angalau kuwe kuna daktari mmoja kati ya watu 1,000. Lakini sisi kitaifa tuko daktari mmoja kati ya watu 20,000. Kwa hiyo utaona hali yetu bado sio nzuri, na kuna utofauti mkubwa katika maeneo ya mjini na maeneo ya vijijini. Kwa upande wa vijijini ni daktari mmoja kwa watu 78,000, wakati kwa mjini ni daktari mmoja kwa watu 9,000. Kwa hiyo bado hali yetu sio nzuri, na huu uhaba unazidi kujitokeza kwa sababu tunajua kwamba Tanzania bado watu tunazaliana sana kwa wingi. Family planning au population dynamics kuzimanage bado tumekuwa kidogo na mtazamo tofauti kwa muda. Kwa hiyo population inapozidi kuongezeka, it means na huduma za afya inakuwa inahitajika zaidi. Na hili tumeona pia serikali imejitahidi sana na wadau kuongeza pia majengo mbalimbali kwa ajili ya kutoa hizo huduma kuendana na wananchi wanavyozidi kuwa wengi. Lakini unapoongeza majengo ina maana pia unaongeza uhitaji wa kuwa na watoa huduma ya afya. Kwa hiyo lazima investment pia kwenye watoa huduma ya afya iongezeke.